GSengo TV kwa siku ya leo inakukutanisha na mmoja kati ya wasanii waimbaji wa muziki wa Injili, na huyu si mwingine ni Solomon Mukubwa. Kipi ambacho anakwenda kuzungumza nasi kupitia GSengo TV? Fuatilia mazungumzo yake pamoja na mtangazaji wako Adolf Nzwala kutoka 93.7 Jembe FM.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Penina una nini na Ana? Una tumbo la kwako, Ana naye ana la kwake. Futa futa machozi, usilie tena, kibali kipo juu yako wewe wewe. Ayaya, simama kama shujaa, ushambulie malango, Sayuni imekukubalie.
Solomoni, habari za siku nyingi bwana.
Salama salama kakangu. Salama kabisa.
Tungependa kufahamu tu mawili matatu kutoka kwako. Muziki wa Tanzania na wa Kenya, nini tofauti yake hivi sasa?
Ya, asante kwa ulizo. Muziki wa Tanzania na Kenya, nafikiria kuna vitu zimebadilika. Kuna changes fulani ambazo zinaendelea kuwepo katika muziki wa Tanzania na wa Kenya. Sasa nimeona Tanzania wadada wanajitahidi sana. Wanataka kuingiza muziki wa gospel ki international.
Okay.
Uimbaji umebadilika. Na ni mfumo ambao wa kisasa ambao umetokea na lazima watu wote tutaenda hivyo. So hiyo mabadiliko ipo. Hata Kenya watu wamejikaza. Ukimsikiliza Mercy Masika, ukimsikiliza Bernard Angel, ni hivyo. Na wadada wengine wanakuja kuja na staili ambazo zinaleta challenge fulani kigospel.
Okay.
Ya, na najua na wanafanya vizuri ki industry. Ya, najua ni muda ambao umefika Kenya na Tanzania, na nimeona wameanza kushikana shikana.
Okay.
Kupiga makolabo pamoja.
Yeah.
Na najua na zinafanya vizuri. Ya, sasa sijue wale ambao wanatupokea soko la muziki wanafanyaje, but kimuziki wanafanya vizuri. Lakini sijue mtazamo wa wasikilizaji ukoje kulingana na hizo changes ambazo zimeingia.
Wasikilizaji na Na sasa hivi kumekuwa kuna desturi, unakuta waimbaji wa nyimbo za Injili wanafanya kolabo na waimbaji hao wa secular. Na limezungumziwa sana makanisani, lakini kuna baadhi wamesema kuna aina ya nyimbo ambazo wanafanya na hao waimbaji wa secular. Sio labda nyimbo ya mapenzi, unakuta ni nyimbo ambazo za kuelimisha jamii katika mambo tu ambayo yanatuzunguka kama wanadamu ama kama wanajamii. Hili wewe unalizungumziaje kwamba yawezekana Diamond siku moja anakwambia, "Solomon Mukubwa, nimependa aina ya mziki unaofanya, naomba tushirikiane katika wimbo fulani"? Hili kwako likoje?
Ya, nafikiria kwa lile jambo inabidi mwongozo wa Mungu kabisa. Kama Mungu ana mpango, kama vile umeongea Diamond aniombe kolabo. Nafikiria inabidi kuuliza Mungu, sababu Mungu atatupatia kitu ambacho kinaweza kikagusa watu. Hasa mimi malengo yangu inakuwa ni kwamba hata roho, si kusikia tu, hata roho moja mrudilie Yesu. Hiyo inaweza ikafanyika, na ikifanyika kama ni mtazamo wa Mungu, najua yeyote atakayefuata hata hiyo video itamgusa. Yeyote atakayeifuata, kama Mungu ameingilia kati, atajua kweli hapa kuna kazi ya Mungu iliendelea vizuri. Lakini sio kwa hiyo watu wana hiyo kutamani, natamani ningefanya na huyu sababu yuko hivi. Hapana. Siwezi fanya na fulani sababu maybe yuko juu, maybe watu wanione nilifanya na fulani. Hiyo mitazamo kwangu mimi sina. Nataka nifanye kitu ambacho, je, Mungu ameongea? Je, after hiyo kazi ni majibu gani yatatokea kwa jamii? Jamii watakuwa na mtazamo upi kwa hiyo kazi, wataipokeaje? Sababu unajua unaweza fanya kazi muda mrefu na siku unasema ngoja nijaribu, na kumbe ndio umeharibu. Sasa inabidi kumsikiliza Mungu, kama vile kakangu mdogo wangu alimba, oh, msikilize Mungu. Ni faida kumsikiliza Mungu. So tusikimbilie huo hizo sijui niiteje, umaarufu fulani. Acha nifanye kazi na fulani sababu maybe tutasukumana kiki hapa, tutapata hizo kiki. Hapana, hiyo kwangu mimi hapana. Natamani kufanya kitu ambacho kitabariki Mungu kwanza, na kikimbariki Mungu, jamii imebarikiwa. Nafikiria ni hivyo.
Sababu unajua katika muziki kuna muziki wa huu muziki tunaofanya wa gospel, muziki ni pumzi ya Mungu. Gospel ni pumzi ya Mungu. So nikichanganya madhabahu, nakumbuka madhabahu ya manabii wa Baali na Elia. Elia aliwaacha kwanza. Sijui kama unajua hizo habari. Hakupenda kuchanganya mpaka akawaambia walivyoshindwa mwisho wa siku, akawaambia toeni vitu zenu na mimi nijengee Mungu madhabahu.
Nijenge Mungu madhabahu.
Inamaanisha tunaweza kuwa nao pamoja, but kuna vile nina principles zangu ambazo nitaweka hapo zenye Mungu amenipa. Tunaweza kuwa hata kwa jukwaa moja, lakini kuna wakati yenye nitawaambia principles yangu ni sitapiga kama na wao. Mimi lazima niende kwa mfumo wangu ambao Mungu ameniongoza ili to make difference fulani, to make utofauti fulani. Lazima kwa wale wawili mkifanya collab lazima pawe utofauti, maana Biblia inasema muda umefika tutajua umwabuduo Mungu katika roho Ndio muda tulio nao, sababu gospel ni pumzi ya Mungu.
na kweli.
Ndio maana hutawahi sikia anayepiga bongo flavor, hata wapige wimbo gani, hata wachezeshe dunia aje, hakuna mtu atakujaka kanisani anasema Bwana Yesu asifiwe, nimesikia wimbo wa so and so na niliamua kuokoka. Haitawahi fanyika hata waimbe aje. Lakini mimi Mungu ana uwezo wa kuachilia pumzi kwa maisha yangu na maelfu ikamrudia Mungu. Ndio maana siwezi nikajilinganisha nao, mimi nimewazidi. Na cha kuwaambia ni kwamba waje kwa Yesu. Kwa Yesu ndio kuna vyote. Hiyo tu. Sasa sina muda wa ubishi na mtu hapo, sababu huwezi pimanisha ibilisi na Mungu. Sisi ni watoto wa ufalme. Tunatumikia ufalme na tunakaa kwenye ufalme. Wakaribie, wakuje kwa Yesu, tutafanya kazi ya ufalme wa Mungu. Lakini mimi si kuwafuata. Hapana, siwezi kuwafuata.
Mwimbaji gani ambaye yuko hapa nchini Tanzania ungependa yawezekana kufanya naye kolabo?
Unajua mimi mfumo wangu wa uimbaji ni maybe unaweza kuwa uko tofauti na watu. Napenda sana nyimbo za polepole kuabudu Mungu. Ya, huwa namuona sana Ambwene. Ni wengi ambao wananigusa sana. Lakini nataka Ambwene tufanye naye wimbo fulani hivi ambao nafikiria utafanya vizuri kwa jamii.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Akapela kumalizia.
Wanipa tumaini la maisha Baba yangu, o duniani natembea nawe Baba yangu, hujaniacha mimi, o Baba. Watu watajibu.
Asante sana kwa kufuatilia mahojiano haya pamoja naye Solomon Mukubwa. Shukrani za dhati ziende kwake Adolf Nzwala ambaye kwa leo ndiye mtangazaji wako.